Na Biblia fika ili tusome. Baba, naomba usome na ufika.
Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 8. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia walioipenda kufunuliwa kwake.
Amen. Somo: usizigeukie hadithi za uongo, pokea mafundisho yenye uzima. Usizigeukie hadithi za uongo, upokee mafundisho yenye uzima. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo umeitwa na Mungu, nimeitwa, lazima nikubali kuziacha hadithi za uongo. Kila mmoja wetu kuna mambo alikuwa anatembea nayo, anayafuata, amefundishwa hayo, lazima ukubali kuyaacha, maana ni hadithi za uongo, maana yake hayana uzima wa nafsi yako. Yaani hakuna mwanadamu kama hivi tulivyokaa hapa asemage mimi sina mafundisho yoyote, yaani hakuna mambo yanayoniendesha. Hapana, yapo mafundisho, maelekezo mbalimbali uliyashika na mnatembea nayo. Sasa lazima moyoni mwako ufanye maamuzi kuziacha hadithi za uongo, yaani nafsi yako isitembee na uongo, itembee na mafundisho yenye uzima ambayo yanatoka kwa Kristo. Yale mengine yote ni hadithi. Kumbuka kipindi tuko shuleni, walikuwa wanasema hadithi hadithi, unajibuje?
Hadithi uongo njoo.
Yaani simba akamla mtu, alafu simba akavaa gauni, si nani, yaani unaambiwa vitu ambavyo ni uongo, alafu mtu anakubali mchongo. Sasa kwa kuwa sasa hivi umekuja kwa Kristo, usikubali kutembea na hadithi hizo za uongo, haziwezi kuondoa dhambi ndani yako. Mambo yoyote, maelekezo yoyote unayotembea nayo kinyume na neno la Mungu ni hadithi za uongo. Upokee mafundisho yenye uzima na nafsi. Na hapa ndio pana vita. Mtu kutembea na mafundisho ya Kristo ambayo yanaweza kuondoa dhambi, kuna vita. Mtu anataka tembea na hadithi za uongo na mambo kinyume na mafundisho ya Kristo. Sasa kitakachoonekana kwako ni maisha na dhambi, uzima huna. Kwa sababu yale unayotembea nayo ni hadithi za uongo. Kama vile ulivyokuwa unaambiwa shuleni, hadithi njoo, uongo njoo. Hata kama mnaongea na mtu mnaanza kwanza kuongea hadithi za Bwana atusaidie mimi na wewe. Na saa hizi hadithi za uongo zimeingia mpaka makanisani, mpaka madhabahuni, watu wanasema hadithi za uongo. Wayahudi walitembea na nini nini, alifika sehemu fulani, yaani mtu ameweka hadithi neno ni hadithi, na hadithi za uongo haziwezi kumfanya mtu atoke kwenye nguvu ya dhambi. Bwana atusaidie hasa kuelewa, kwa sababu kanisa usipoelewa utakuwepo kanisani, uzima wa Mungu hautakuwepo ndani yako, utaishi na mauti na jehanamu utaenda. Itakuwa ni hasara kubwa kusema umeokoka, alafu safari ulionayo ya kwenda kuzimu na jehanamu, kwa sababu umetembea na hadithi za uongo. Nafsi imeshika mambo ya dunia, maelekezo kinyume na maelekezo ya mwenye nafsi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani wewe unaishi hivyo na dhambi kwa sababu ya yale uliyoyashika yaondoi nini? Kwa namna nyingine ni hivi, haikai dhambi na maelekezo na mambo unayoyafanya yaliyo kinyume na nani? Na Mungu. Ndio maana dhambi inaishi. Lakini ukikubali kupokea mafundisho ya Kristo yanaondoa nini? Yaani usijiulize maswali mengi. Mwingine anasema mimi nashangaa mimi, lakini sitaki dhambi, lakini nakuja kanisani naendelea na dhambi, kwa sababu yale uliyopokea ndani yako hayawezi yakaondoa dhambi. Ila leo ukikubali kuziacha hadithi za uongo, yaani yale mambo unayotembea nayo kinyume na neno, anza kutembea na neno, lazima ndani yako dhambi iondoke, maana neno la Mungu ndio linaondoa dhambi kwa mwanadamu. Mafundisho ya Kristo. Kwa mfano amesema fichai dhambi hatafanikiwa. Umekubali kufunua dhambi, nadhani itakaa ndani yako? Haiwezi, kwa sababu tayari umeanza kutekeleza kile Mungu alichokuambia usifiche nini dhambi. Sasa wengine wetu wako hapa kuficha dhambi. Unatarajia wewe unavyotembea hizo hadithi zako za uongo za kuficha dhambi utatoka kwenye uovu kweli? Huwezi kutoka kwenye uovu. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Lazima kabisa uelewe, ukubali kabisa toka moyoni, usizigeukie hizo hadithi za uongo zikaanza kuiendesha nafsi yako. Pokea mafundisho yenye uzima, na hata ukikataa mbele yako kuna hukumu. Mungu anisaidie. Leo waweza kuwa na jeuri na pumzi ulionayo hiyo, hata mafundisho neno unalikataa. Hutaki mafundisho ambayo yanaweza kuondoa dhambi na inakuwa na uzima milele, lakini kumbuka mbele yako kuna hukumu itasimama. Utahukumiwa, nitahukumiwa. Kila mmoja atapewa mshahara wa yale aliyo. Kwa kanisa, kabla tujafikia kwenye hatua ya mbele yangu, hukumu iko mbele, kubali mafundisho yenye uzima itoke dhambi ndani. Na ndio kusudi ya Mungu kukuita, sio vinginevyo. Timotheo hiyo pili anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Mbele yangu na mbele yako kuna hukumu. Kristo atawahukumu walio hai na waliokufa. Tasimama kwenye hukumu. Ndio maana usikubali kutembea na hadithi za uongo. Unatembea na mambo ambayo hayawezi yakakuepusha na ghadhabu ya Mungu mbele yako. Kwa hiyo zile zinakuwa ni hadithi za hazina uzima, haziwezi kufanya nafsi yako iwe salama. Sasa ikiwa naelewa kwamba mbele yangu ipo hukumu, Kristo atasimama mwenyewe kuhukumu walio hai na waliokufa, lazima nikubali kuacha hadithi za uongo, acha kutembea na mambo yaliyo kinyume na neno. Mpendwa, acha kuendeshwa na hayo ulionayo, utajiepusha na hukumu hayo. Hizo ni hadithi za uongo. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Lihubiri neno. Na hii kuhubiri kanisa sio hivi ninavyohubiri. Naanza kuhubiri kuanzia matendo, kwamba ninapokubali mafundisho ya Kristo yaniendeshe, tayari mwenendo wangu unakuwa katika Kristo, matendo yanaanza kuhubiri, ndio na mimi naanza kusema kile ambacho nakiishi. Acha tena na yenyewe injili ya uongo, kuhubiri sichokiishi.
Ile Injili, utii neno la Mungu, uishi aliko kwenye Injili. Hata mtu gani kweli Mungu ameokoka. Huyu kijana ameokoka. Nini yale uliyotenda ndio yanahubiri. Kwa hiyo watu tunaitwa tuhubiri Injili, tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati wa kuzomewa, wakati wa kuonewa, wa kutukana na kusema vibaya, lazima tuonyeshe ile Injili ya Kristo kama tunaikubali na tuko kwenye mafundisho yake. Sio wakati wa adha na huzuni unapanga pembeni Yesu. Mimi kwa kweli hamna, haiwezekani tena, sinisumbue. Eti huyu mtu anahubiri kweli haya anaongea mafundisho ya Kristo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Usizigeukie hadithi za uongo ukakataa mafundisho yenye uzima, utakuwa salama. Ndugu zangu, ipo hukumu, tutaripoti kwa mwenye roho kila mmoja wetu. Hapo hakuna cha mke wala mama, hakuna cha kijana wala binti, hakuna cha mhubiri, sijui askofu, mwinjilisti, mchungaji. Hukumu itasimama kwa mwanadamu, ni damu haipo tena. Hakuna ile heshima ya binadamu inayoweka wanadamu, heshima zao na hekima zao zile. Hukumu itasimama kwa mwanadamu. Wewe ukoje kanisa? Hivi wewe maisha unayoishi unahubiri Injili? Unaoishi nao wanamuona Mungu? Una visa na watu, mtukanaji, una mahasira, una mapepo ya utaguzi. Hata watu unaoishi nao wanakataa, ameokoka naye huyu anasali wapi? Pagani huyu, tuko sawa. Hivi kweli ndio Mungu amekuitia hicho? Na unaishi hivyo kwa sababu umekataa mafundisho yenye uzima. Kwa hata mpagani anakataa, maana mnalingana. Eti umeepuka hukumu ya Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na ndio maana hata kama unaona uovu mtu hawezi akakemea. Hata kama ni mtoto ndani anaona uovu, hawezi akakemea kwa sababu na yeye yuko kwenye uovu. Dhambi na dhambi haviwezi kukaa karakana. Hata wewe sasa kushuhudia watu kwa sababu ndani una dhambi. Hata ujasiri wa kumwambia mwingine acha uovu unashindwa. Huwezi ukakemea wakati Mungu amekuagiza ukemee, uone ukaribie. Hata mtoto tumboni unashindwa kumkemea. Anaweza katoka na mimi hivi, anaenda mtoto nje. Ndiye anatembea na anatoka. Wewe utasikia kwa kama uvai. Wewe umekuwa malaya. Hauwezi kuwa na dhambi na dhambi. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, ili tumvae Kristo tupate kuishi tena kulihubiri, lazima tukatae hadithi za uongo kwenye maisha yangu na yako. Utakuwa nafasi ya kukemea uovu na kukaribia. Yaani utaonya tu wakati wowote. Saa hizi mtoto akija ndugu yake nyumbani anaishi kumwambia amekuja na dawa za kienyeji, amevaa hirizi kiunoni. Sasa huko mnaendeleje? Kama kuna TV, washeni TV shangazi yenu. TV niangalieni huko jamani, muangalieni. Huwezi ukasema mambo ya uongo. Kama ndani yako unaishi na hadithi za uongo, hujayakubali mafundisho yenye uzima, hauwezi kumshuhudia. Mpaka ielewe umeokoka, hujaokoka, hata yule ndugu anaweza kuokoka hata aelewe. Eti ndugu zangu, kweli tutakuwa na Mungu hivi? Amevaa hirizi, amekuja ndugu yako hajaokoka, mtoto unambeba na wewe, mwanangu, unamwosha mpaka mafuta na hirizi. Huyu mtu kweli ameokoka, wewe na huyo mko wote. Yaani amefisha hirizi na wewe hirizi, na kama sema huna hapo nayo moyoni. Kwa kitu hiki huwezi kumuona Mungu. Umeitwa lihubiri, uhubiri neno la Mungu, hubiri Injili kuanzia matendo na kukemea na kukaribia. Vijana sasa wameharibika, tunaishi nao, hata kama mtoto hajaokoka lazima tumwambie unanao, unamweleza kweli. Haya sio maisha unaenda. Toka kabisa. Tena kwangu haiwezekani. Usione tabia hiyo. Mtu anaweza kuokoka ni ovyo tu kwa sababu ana hadithi za uongo. Unajua watoto wa kisasa tofauti na wa zamani. Wako kusali kuliko watoto wengine. Kwa hiyo unapoongeza kitu kubaliane nao, kwa sababu na hadithi za uongo hamna kweli. Kweli inakabiliana na uongo. Hata kama tuko kwenye wakati ambao uovu umekithiri, maana Kristo yuko mlangoni kulitia kanisa, lazima uovu ni ukemee, ni ukaribie. Wewe ukoje kanisa? Saa hizi mabinti anaweza kaja na vijana mpaka nyumbani. Kijana anakuja na binti, nimeleta winga.
Chinja njaa, bora njaa. Unashiriki uovu kwa sababu unaishi na uovu, una hadithi za uongo, umekataa mafundisho hayapo ndani yako, huwezi ukachongea dhambi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani sasa imefikia hatua hadithi za uongo za kudanganyana zimeingia kanisani. Wao wanaonaje kama tumekusanyika hivi, maana ufundishwa uchumi, ujasiriamali, si hadithi za uongo hizo. Oh, mimi nifundishe ujasiriamali utaondoa dhambi kwako. Na ndio kusudi la Yesu aliacha enzi na mbingu afundishe ujasiriamali, wakati duniani wanafundishwa haya, lakini ni wazinzi, ni walevi, ni waongo, ni wachawi, wanafundishwa ujasiriamali. Saa hizi ameingia kanisani kwa sababu gani? Uovu ndani yako kutembea na hadithi za uongo, umekataa mafundisho ya uzima. Hutaki. Ni mambo ya ajabu. Bwana atusaidie. Kanisa, ondoa hadithi za uongo. Mungu akusaidie. Wewe ni mtu wa kukubali mafundisho yenye uzima. Bwana anachokuelekeza ndio kiishi, nikiishi ili ndani yangu ondoke uovu. Kuna uovu ndugu zangu. Hapa tuna muda kitambo tunatoweka. Kwani unadhani miaka mingapi ya kuishi? Imefika 70 kweli? Itafika 50. Hata kufika hivyo tarehe kesho utakuwa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Yaani saa hizi ndio umekuja wakati watu wanapokataa mafundisho yenye uzima, wanafuata nia zao, matakwa yao, nia ya miili yao. Hata hiyo wanafundishana kwamba eti ndio ujasiriamali, eti mtu ya Mungu si ya kwao, ya Yesu. Yaambiwa acha uchawi, acha mapepo ya utambuzi. Mafundisho gani haya? Acha mawala. Mafundisho gani haya? Kuna mama mmoja alisema, mimi hamna kabisa, simuelewi huyo mchungaji wenu. Yeye mafundisho kila siku ni kuumiza sana, hata kufariki moyo na hamna kabisa, hapa siwezi kusali. Watu wanakataa mafundisho yenye uzima. Hata huku kanisani wanakataa, ndio maana uko hivi unashinda dhambi, wanakataa mafundisho. Hajashindwa Mungu kuondoa dhambi ndani yako. Mtu anaambiwa afunue dhambi, anaficha dhambi. Ndugu yangu, tubu ulivyo. Hapa tumekuja kutibiwa. Kila mmoja aliyekuja kwa daktari anaeleza ugonjwa alionao. Mtu amekaa na kaswende zake anajificha. Wakati mwingine anasema hapa ndio nasikia hapa nawasha. Utatibiwa kweli wewe utapona hivi? Unaonyesha shingoni panawasha kumbe na makaswende. Na mzizi ni wewe mwenyewe ulienda kuzini. Sasa tabibu atakutibu upone wakati umeficha tatizo ulionalo. Ndivyo ulivyo hata wewe, ndio maana uko hivi. Unakuja kwa Bwana lakini unajificha ulivyo. Hata ukisema kuomba mtu kuomba, anajificha alivyo, anaomba nini? Anajifanyisha. Kanisa, Mungu atusaidie. Usiwe hivyo. Mahali hapa ndugu zangu, tumeitwa na Kristo, tabibu wa roho zetu. Kubali mafundisho yenye uzima, usikatae. Acha kwenda na nia yako mwenyewe. Acha hadithi za uongo hizo ulizo nazo. Mtu anaficha uovu, dhambi inaingia ndani yake, kutumainishia. Wakati dhambi mshahara ni jehanamu. Sasa kutumainishia nini? Na anafundishwa dhambi, wewe unaongea lazima ukatae. Hakatai dhambi, dhambi bado anaongea na nani? Dhambi anakuambia nyamaza. Kwani nani anajua wewe unaomba? Si anakujua mwenyewe aliyekuita. Utakajue nani? Wewe funua uchawi, funua pepo za utambuzi, acha. Na utendaji wako na vifaa vyako acha chome moto. Wala sio kufanya maigizo ndugu zangu. Tumekuja kwa Mungu tukubali kutibiwa, toka kwenye hadithi ya uongo za Ibilisi. Acha kutembea na maelekezo kinyume na neno, hizo ni hadithi ya uongo. Mbele yako iko hukumu. Wala huwezi ukasalimika kutoka kwenye hadithi ya uongo. Kama utayakataa mafundisho yenye uzima, hauwezi kuona Mungu. Wewe fikiria mwenyewe jinsi unavyofikiri mafundisho yenyewe fika wapi, matokeo ya nini? Kuna hadithi za uongo huko, kuna mambo unayofuata kinyume na mafundisho. Ndio maana matokeo ya Mungu ndani ya mtu hayaonekani. Yaani Mungu akiingia ndani ana matokeo na ana matunda. Bwana akusaidie kuelewa. Kuna matokeo ya Mungu kutenda kazi ndani ya mwamini. Lazima Mungu ajidhihirishe na kujifunua ndani yako. Eti Wewe kweli umo ndani kwenye matendo yako, hata wewe ni shahidi. Bwana atusaidie. Anasema wana masikio ya utafiti, wanajipatia na walimu makundi makundi, yaani kuhubiriwa neno sahihi. Hivi unaweza kaenda kwa daktari alafu unaanza kufanya utafiti wewe tena? Jamani, sisi tumewahi kuja hospitalini hapa wengi, daktari alikuwa anakuelekeza, unaanza kutafiti hivi ni sahihi hivi anachoniambia daktari. Amesoma miaka 5, amesoma kujua mshipa huu unaitweje na huu unaitweje na unaopita huu una, alafu unaanza kumuuliza hivi anachoniambia ni sahihi, hizi harufu kweli nimeze hivi? Kuna mgonjwa hivi ambaye alisema hivi. Unaona kuja kwa Bwana na utafiti na masikio ya utafiti. Yaani ng'ombe kila siku mpaka nifungue sana. Haya mambo ya kufuatilia. Mbona mimi niko vizuri? Uko vizuri, si yeye amekuona hauko vizuri. Vipimo vinaonyesha una ugonjwa. Na mgonjwa utakiwa utii upone. Na wewe unajijua dalili ulizonazo, kwa sababu unaishi na dhambi, kuna shida tu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tusiwe na masikio ya kiutafiti. Acha kutafuta walimu makundi makundi. Mwalimu tuliye naye hapa ni mmoja tu, na tuna kiongozi mmoja, tuna kuhani mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai. Anaposema na mimi namwendea kama nilivyo, anaposema na wewe kumwendea kama alivyo, wala usio na utafiti. Kote. Wengine walikuwa wanajadiliana, hebu jamani, tuangalie hivi kweli suruali ni dhambi? Unajua ukiwa na mkesha maombi usiku mbwa wanang'ata. Yaani wewe unataka kumwekee Mungu kama Mungu kwenye mahakama. Yeye ni kutii alichokielekeza. Mafundisho ya Kristo, ndugu zangu, ni kutii, kukubali kuyafuata mwenyewe, tena kwa hiari, kwamba nimechoka na dhambi, acha nifuate mafundisho ya Kristo ili niwe na uzima. Unaamua mwenyewe. Ukiwepo kanisani uendelea na hadithi za uongo, utaishi na dhambi na utakuwa mpagani na huwezi kumwona Mungu. Mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hawataki kusikia yaliyo kweli. Mtu anaweza kuwepo hapo, nadhani labda amekuja kusikia leo, hataki kuisikia kweli, hataki kabisa hata kielekeza, anataka kusikia. Kwa nini? Mle ndani ana hadithi za uongo, ana matumaini ya uongo, ameelekezwa vitu vingine. Kanisa, huwezi kuwa salama. Usalama wa nafsi yako na yangu, lazima nikubali mafundisho yenye uzima, nitii neno la Mungu, si vinginevyo. Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa, ni wakati wa kufariki kwangu umefika. Kile ambacho naelekezwa mimi na wewe, tuwe na kiasi katika mambo yote. Anasema vumilia mabaya. Mtu anakubali kukutana na kama vingine vizingiti, namna ya kutishiwa, anapotaka tende Mungu anayotaka, anatakiwa akae kwenye kuvumilia kwamba Bwana hapo niondoe, siwezi kusimama kinyume na neno. Wewe kanisa ukoje? Watu kuvumilia mabaya hawezi, anataka alipe baya kwa baya, ovu kwa ovu. Nini? Ana hadithi za uongo mle ndani, hana mafundisho ya Kristo. Kanisa, ndugu zangu, Mungu atusaidie. Imefika hatua kanisa eti watu kuilinda imani hawezi, kwa kuitetea imani, kwa sababu hata kwenye hiyo imani hajaingia kwenye haya mafundisho ya imani ya Kristo, hawezi akailinda imani. Hata akipewa mchuzi leo atakubali tu, akipewa mandazi atakubali tu. Yeye anasema yani, aise, yaani nasikia nguvu ya Mungu kabisa inatembea. Akija mnamwagiwa maji, unaona kabisa kuna haja ya uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu kwenye maji. Kweli nikutana na mama mmoja ananiambia, yaani silaha wenyewe, zile silaha ambazo tunatakiwa tuvae tunashindana ufalme wa giza, silaha ni chumvi. Anasema ameambiwa akitaka kujenga nyumba msingi amwage chumvi, amwage maji yale ya baraka ambayo amenunua kwake, ndio anaweka nini silaha, yaani ndio ulinzi ule. Unadhani nini mpaka mtu anafikia hiyo?
Yenye uzima. Anakuwa na vingine aliyotumainishiwa hadithi za uongo, anashindwa kuilinda imani na kuitetea. Kanisa sasa utailinda imani kama wewe mwenyewe unatembea na hadithi za uongo. Wewe ni zoazoa tu watu, hichi amesema kweli. Ndugu zangu, tupokee mafundisho yenye uzima, yanakupa akili, unapambanua, unaelewa kabisa umepotea, maana ni Mungu ndani yako. Mtu anashinda kupambanua, atakajua huu ni udanganyifu kwa sababu ndani haipo. Kinachofanyika sio Mungu. Ndugu zangu, Mungu anaweka roho ya kupambanua, unaelewa kabisa kinachosema hichi ni kingine. Kama wewe mwenyewe hujakubali kufuata mafundisho ya Kristo, hata kija mtu hapa kuhubiri, anakibeba hata chumvi, utanunua chumvi. Hata kuhubiri wa uongo utakubali hadithi ya uongo. Unajua, nataka niwafundishe kitu kimoja kinaitwa ujasiriamali. Mtu mtolee. Unaona hapa habari ya matoleo iko chini, watu hawana ufahamu. Utashangilia kwa siku moja. Kwani huna mafundisho yenye uzima. Tena unadhani mmoja sasa. Hebu nyosha mkono unaotoa zaka hapa. Wangapi wanatoa zaka? Kwa uaminifu. Na upungufu ujasiriamali tele. Utashangilia kweli. Kwamba leo kimekuja kitu kizuri kipya kabisa. Kumbe haya yako duniani. Hizo ni hadithi za uongo. Kwani kule ameenda kuwafundisha Kristo watu wao wajasiriamali, mbona wanachoma chapati saa 11? Wewe na mia mkini umelala saa 11, mtu mwingine yuko stendi kutoka saa na nini chapati. Amefundishwa na Yesu. Hizo ni hadithi za uongo. Kanisa tumekuja tupokee mafundisho yenye uzima, kuacha uovu, kutubu na kuacha njia mbaya, kukubali kulifuata neno la Mungu. Tito 1:10-16. Watu wengi wanashindwa kutembea kwenye hii imani na kutoambatana na Mungu kwa sababu umebeba hadithi za uongo na maneno ya dunia mengi. Maisha bila hela yeye. Sijui nani na nini, dunia ikimwambia mtu ameshatii. Wakati hizo ni hadithi za uongo, maisha hayaendi na dunia, maisha yanaenda na kwenye maisha Mungu aliye hai. Hakuna maisha mazuri kinyume na nafsi yako kutembea na neno la Mungu. Tembea kinyume na neno la Mungu kwenye maangamizo. Wewe fanya dunia inavyotaka, utaona mshahara utakaopata. Hata hivyo amesema anayependa dunia hawezi kumpenda Mungu. Wewe tekeleza dunia inavyosema, hapo umekataa Mungu. Na kitakachohukumiwa sio dunia, ni wewe. Ni mimi ndio nitasimama kwenye hukumu. Sasa kudanganya dunia. Siku naenda kupata mshahara kwa wawili wao. Ninaenda nasi kwa mwenye nasi tupe nini? Mshahara wa yale aliyotenda. Kanisa tutoke kwenye hadithi za uongo. Maneno mengi mno duniani Mungu amekupa unatembea nayo. Lakini unapopewa neno la Mungu unalikataa sababu umekaa kwenye hizo hadithi za uongo. Mengi mno. Na kila leo uende kazini, uende wapi, unaenda dukani, unakutana na maneno. Dunia nini maisha haya bwana? Sio ya kufuatiliana. Saizi mwanaume sio kitu. Mke kufuatilia wa nini? Achana naye. Na waangalie kivyako tu, asikuharibie maisha yako. Yaani una mambo ya kipagani naye. Umejaza hadithi za uongo, ndio maana nchi inazama. Hata akifika nyumbani kwa anafokafoka hivi, ni mambo aliyoambiwa. Na huyu naye ameambiwa ya kwake. Eti tunaenda wapi kweli? Ni shida kwa sababu ya hadithi za uongo. Watu wametoka kwenye msingi na mpango wa Mungu kwa wanadamu. Anatembea na hadithi za uongo. Mungu atajidhihirishaje mpango wake kwako? Unatembea sio na maelekezo yake. Ni watafiti mno, anataka apate hoja na nini? Unataka kubadilishana mawazo na watu. Wewe hujaitwa kubadilishana mawazo na watu, unaitwa ujifunze kwa Kristo. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, upate raha nafsini. Kuna mafundisho mno. Mtu kubadilishana nini? Mtu anataka kupa kitu, ana kitu gani? Ana Mungu. Eti mahali sasa unayoishi nayo. Mungu atusaidie. Tito 1:10 mpaka 16. Naomba tusome hapo baba. Tukubali ndugu zangu kumwendea Mungu katika uhalisia. Kanisa kubali. Acha hadithi za uongo, wewe hujaitwa uendeshe na dunia. Hata matunda unaonyesha ni ya dunia tu. Hata mawazo ni nani ya dunia, maana umeyapokea. Unaweza ukafikiri yaliyo juu wakati hujapokea yaliyo juu. Hakuna kitu cha hivyo. Naomba tusome hapo.
Waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ile ya kwanza mstari ule wa 10 hadi wa 16. Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya haribu. Mtu wa kwao, nabii wao wenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani, wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushayo na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema wafai.
Amen. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa kanisa. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Kwa mtu hata kuwepo kanisani, kama hili neno hutaliamini, ulitendea kazi, hakuna kitu ambacho kitakuwa safi kwako. Chochote unachofanya kitakuwa najisi. Kwa sababu gani? Kinachokuendesha ni hadithi za uongo. Hadithi za uongo zinafanya mtu awe najisi mbele za Mungu, asifae. Chochote anachofanya kitafaa. Unaelewa maana ya unajisi? Kitu ambacho hakifai. Kwa kanisa ili kifae Mungu, ondoa hadithi za uongo. Usijiepushe na hiyo kweli. Mtu anakataa mafundisho ya kweli, anataka hadithi za Kiyahudi. Israeli walipita jangwani wakaenda, na Paulo alitembea sasa nini? Ndio mtu anatembea, Paulo alitembea akaenda Uyahudi, akaenda wapi wapi. Sasa umekuja waambiwa hayo ili eti habari za Paulo zina wokovu, habari za Paulo si alitembea yeye? Si wewe mimi nitakachoambia Mungu anataka nini kwangu na kwako? Watu wanapenda hizo hadithi za Kiyahudi. Huwa historia neno la Mungu. Ikiwa historia ndugu yangu haikusaidii, na mtu yeyote aliyekaa na dhambi nenda nalo kama historia. Hata anapokushuhudia mtu anakushuhudia kama historia. Maana yeye mwenyewe alijawa roho wala haifai kwa sababu haijambadilisha. Acha Yesu ni mzuri. Kisha naomba huko na roho. Hivi unachosema ni kweli? Si ni uongo? Mbona umeficha dhambi kama kwa sababu umefunua uchawi utubu acha. Na ungeokolewa wa kwanza. Paulo anasemaje? Mnifuate mimi kama nilivyomfuata Kristo. Maana yake mimi na wewe tushuhudie kwenda kwa Kristo watu tukiana sisi tunaenda kwa nani? Kristo. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Anasema kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara ambao yapasa vinywa vyao wazibwe vinywa vyao. Kuna wengi wasiotii. Tunakuwepo kanisani kama hivi tuko wengi, lakini wengi hawatii hii kweli ambayo imetukusanya. Ukitaka ujiulize kanisa kwamba ni nani ambaye hatii, ujiulize mwenyewe. Hivi wewe Mungu alichokuagiza unaishi? Amekwambia kuomba unaomba. Amekwambia kufunga unafunga. Amekwambia ufunue dhambi unafunua dhambi. Usiache ibada. Kukusanyika, unakusanyika umekuwepo kama kusanyika. Na anasema tuombe Mungu bila kukata nini? Je, umefunua dhambi? Na unaomba Mungu? Mbona wewe kila siku wanaelekea Mungu? Kwani wewe kila siku kurudi kanisani? Huko ndio wengi wapo wasiotii. Hatekelezi nini anataka kufanya na Mungu tena. Ni mbaya sana. Hata ukijikubali Yake mwenyewe haisaidii. Unaweza kuona Mungu wakati kile unayofanya sio ya Mungu, unayowaza sio ya Mungu, haina maana. Wewe unatembea na hadithi za uongo. Kwa zile za shule hadithi, watoto wanakubali hadithi, njoo uongo, njoo utamu, utakuwa mtamu wakati ni mauti. Kanisa tupone, Mungu atusaidie. Ndugu zangu, tukubali kutii kweli, tutii kweli kabisa. Anasema wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji. Sasa mtu usipoitii kweli utatokeje kwenye udanganyifu? Sababu tukimwambia mtu umeokoka, hapo unachokiishi kingine, huo ni uongo, ni udanganyifu, ni dhambi juu ya dhambi. Sababu unachokiishi kitu kingine. Anasema hasa wale watohara waliomo ndani ya kanisa. Eti kanisa wewe unaitii kweli? Yaani walevi wanatii ulevi. Tena akiona mwenzake hajaonekana kwenye baa, anampigia na simu. Imekweje bwana, mbona sijakuona? Ah, mimi sijakaa, mimi niko vizuri. Yaani wale wamekushinda walevi. Wewe umewahi kupiga mtu mbona hujaonekana ibadani? Umewahi kumwambia mbona ibada sijakuona zote mbili? Tena mnaweza mkakutana mkaongea mambo ya baraka na nini na nini, ah bwana, Mungu ni mwema. Lakini walevi wanajua mwanachama mmoja hayupo na wanafahamiana. Sisi watu weko hapa tukufahamiana. Mungu atusaidie kanisa. Hata nikikuuliza kwa Marejina unapajua, nikikuuliza hivi Marejina anaishi wapi? Inawezekana upajua. Lakini wale wanaokusanyika kwenye makusanyiko mengine wanafuatiliana. Tena anaelewa anakoishi mwenzake mpaka na namba ya simu anayo, ili amkumbushe kwa ajili ya kuwepo kwenye chama kile cha ulevi. Hajaonekana, anamtafuta. Wewe kanisa ukoje? Hata ukikutana mpendwa kuhimizana kwamba mbona hujapo kwenye maombi kufunga? Hamna. Hivi kweli wewe umekubali kuitii kweli? Sio kama unatembea na hadithi za uongo. Imekuwaje mbona ibada ya Jumatano kuwepo? Utashindeje dhambi? Mungu atusaidie. Umekutana unaongea kinyume na mafundisho. Ndio hao walimu wa nimejipatia wenyewe. Tumeitwa kanisa tukubali kuitii kweli. Tusiwe na maneno ya udanganyifu. Acha kwenye maneno ya udanganyifu, acha kutembea na mambo yaliyo kinyume na neno. Huo ni udanganyifu, huo ni uongo, ni hadithi za uongo. Sisi tumeitwa tuitii kweli, tukae katika hiyo kweli. Amen. Wewe ukoje kanisa? 11. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Sasa hiyo ndio mafundisho wanayotaka watu, ya kuipindua hata nyumba hata kanisa nzima ulipeleka kwenye mapato ya aibu. Kama hivi anakuambia sasa tunafundisha ujasiriamali. Yaani serikali hata watu wake ni waajiri, ikiona wanakaribia kwenda kustaafu inawafundisha wajue inatakiwa wanapoenda huko wakafuge ng'ombe wa maziwa, si ndio hivyo? Yaani miaka ikiendelea, anajua saa hizi na muda mchache atatoka kazini, wanaanza kufundisha ujasiriamali ili asije akaenda kula kazimia ng'ombe. Sasa unaweza ukanunua ng'ombe wa maziwa, ukafuga nguruwe, ukafanya eti na waliokuja kwa Mungu wafundishe kufuga maziwa na kuku wa kisasa. Kiasi tena soko zuri. Ni kupindua kanisa zima, kupindua nyumba nzima, kuanza kuelekeza vitu vilivyo kinyume na Mungu ambavyo ni hadithi za uongo. Sasa hawa wanaostaafu hata wakiwafundisha kwamba wawe na ng'ombe wa maziwa, sina kuku wa mayai, hayo mafundisho yanaweza kuwafanya waache dhambi, waache kuomba, waache uzinzi, waache ulevi. Anaweza kupata zile hela akaenda kuhonga malaya ambapo alimfundisha akafanyia mtaji ili maisha yake ya uzeeni isiwe kupiga simu kutafuta ndugu. Haya yaenda kamonga hawa. Nikimaliza jamani, mtu natoka mzee usubuhi. Sasa yale mafundisho yanamsaidia. Je, yana matokeo gani? Ndugu zangu, tumeitwa tusitembee na hadithi za kizee, hadithi za uongo, mambo yasiyofaidi kitu. Au umeitwa na uzima wa milele, uwe mzima katika imani, uwe hai. Watu katika imani wamekufa imani ya Kristo, Hivyo Bwana atusaidie. Kanisa usiwekwe mahali hapa ukawa umekufa kwenye imani ya Kristo. Una imani za uchawi, imani za dunia. Dunia ikikuelekeza umeshika. Tumefubaa kama chimbo gani mpaka hivi. Unatekeleza kwa hela, kwa gharama. Sasa umefubaa, unadhani utafikia kufubaa. Leta tena mpaka tu yenyewe maisha yako. Utayafanya. Wewe tembea na hayo mwisho wake ni jehanamu. Danganywa sana na dunia humo kanisani. Ikikuelekeza dunia mtu unashika dada, kutumbea mtu nadhani kuna usalama kwa moyoni una misiba mingi. Hayo maelekezo uliyopewa hayatakuokoa na hayo. Ndugu zangu, maelekezo yenye uwezo wa kumwokoa mtu ni ya mwanaume mmoja tu, Yesu wa Nazareti aliye hai. Mafundisho yake yatakuokoa nafsi zetu zitakuwa salama, na kwake kuna utoshelevu. Dunia hata kuelekeza ufanye haja, hakuna utoshelevu, hakuna. Ndani bado utakuwa na misiba, una mambo hayana majibu, uko unatekeleza mambo ya dunia, huko umeshika mafundisho ya nini? Ya ukoo, si mafundisho ya nini nini, hayawezi yakakufanya uwe salama. Usalama wa nafsi yako na yangu ni kutii mafundisho ya Kristo ambayo yanaleta uzima wa nafsi ya mwanadamu milele. Haijalishi na namna gani, maisha gani, tii hayo mafundisho, tendea kazi upate uzima. Toka kwenye hadithi za uongo. Duniani kuna hadithi za kila namna, mabinti wanapewa hadithi, vijana hadithi za uongo kila namna. Haya hayana uzima, ni mtaka ifutua Ibilisi akamati. Na ndio maana kanisa likitembea na hadithi za uongo na mambo ya dunia, hata mtu anaweza kusimama hapa akafundisha Biblia. Hata unaofundisha ujasiriamali, si ajifunza huko, atajifunza kwa Kristo naye Kristo. Kwa hiyo alijifunza neno, nasoma sijui. Mimi mwenyewe nimewahi kufuga kuku watano, kuku wale watano, si nifanyeje fanyeje? Ndio Yesu aliacha mbingu aje kufundisha wewe kufuga, akapigwa fimbo uchi, eti mwanadamu akufundishe kufuga ng'ombe. Mungu atusaidie. Kanisa tukubali mafundisho, tutii. Tii kweli mpendwa, acha kiburi ulicho nacho na maagano ya kuzimu, umeficha dhambi. Utaka unadhani Mungu ni sawa na mume wako au mke wako au mjomba? Ni Mungu muumbaji. Ndio maana anasema kila nafsi itasimama kwenye hukumu. Lazima ufanye maamuzi moyoni, na usidhani mtu aliyekaa na udanganyifu nadhani unakaa ndani yake, anapindua na wengine wakae kwenye huo udanganyifu, anawageuza kitu hicho kaa nacho wewe. Kama hujaitii kweli, unaharibu na wengine. Ni hivyo tu. Sasa utawahubiri nini sasa ukiona matendo ulionayo na wao mko sawa? Bwana atusaidie. Lazima moyoni mwako uamue mwenyewe kuacha hadithi za uongo, usiendeshwe na kitu kilicho kinyume na mafundisho ya Kristo katika hali yoyote maisha Mungu aliyokupa haya. Tii mafundisho ya Kristo uwe na uzima wa milele. 12 Tuwakwao nabii wao mwenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. Shuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Kwa hiyo mtu anapokuwepo kanisani anakuwa mwongo, ana hasira, anaroga, mwenye tamaa, kila namna ya dhambi, mtu anakuwa amekufa katika imani ya Kristo, sio mzima, ni marehemu. Sasa ndio maana sasa kuwakemea ili wawe wazima katika imani. Kwa hiyo Biblia inasema wazima katika imani, tunapokuwa imani tukubali maombi, tutii, turejee. Sasa watu katika imani ya Kristo wamekufa, watu hawataki kabisa kutekeleza mambo ya Mungu. Anatekeleza tu dunia inavyomwambia, anakuwa hai duniani, ukoo anakuwa hai kwenye dunia, na wanajua ukoo wanaongelewa, wanajua kwamba na fulani tuko pamoja katika ulimwengu wao, kuna mambo anapatana anayafanya. Kanisa tukubali kuwa wazima katika imani. Maoni tuyakubali, ndugu zangu. Kama tutakuwa waongo, unakuwa unatembea na uovu wa kila namna. Neno linapotufundisha mtu anafanya vitu vingine, hauwezi kuwa salama. Na namshukuru Mungu, mimi sijui labda Mungu anakusudi mimi ndio nitii, sijui kama amekataa kutii. Mimi namuona Mungu viwango vingine hapa, yaani kila leo naona Bwana ananifundisha.
Kama wewe unakataa mafundisho, una hasara kabisa. Mimi binafsi namwona Bwana, yaani kila ibada ikija natoka na Mungu amenielekeza jambo. Kama ni dhambi naishughulikia kabisa, naambia dhambi naongea, dhambi nadanganya, dhambi naweka matumaini, hakikisha nashughulikia yale matumaini ya dhambi ndani yangu siweke. Kubali tumaini moja lenye baraka, kuishi na Mungu milele. Na ishughulikia dhambi siongee kwa wengine hapa tunajifunza, bado dhambi zinaongea. Kila hicho fundisho na kiacha hapo hapo, pokee, hatii, hatekelezi. Mpaka leo unaongea na dhambi, dhambi inaongea na lakini kumbuka tulifundisha. Kwa hiyo dhambi imedanganya wengi, wasomi na wasiosoma, matajiri na masikini. Haiangalii umri wa mtu. Na inaongea ndani yake. Sasa umeitwa wewe, ishughulikiwe hiyo dhambi. Umeishughulikia kweli? Hata mtu akikupiga kofi utashangaa dhambi itakapoongea. Mpige. Chapa na sikusumbue. Kutoka ni ujinga ujinga hapa. Kwa sababu kudharau hivi. Si ni dhambi. Sisi tunakubali kudharauliwa kitu tile neno. Maana tumekubali mafundisho ya Kristo. Wewe ukoje? Unakubali kutii mafundisho ya kwenye eti au dhambi inaendelea kuongea ndani, unaenda kutenda kinyume? Bwana atusaidie. Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Asema ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli. Kwa hiyo tumeitwa tusisikilize hadithi za Kiyahudi kama dini zinavyokuwa na hadithi za Kiyahudi. Mtu anakuwa amejifunza neno hili, amejifunza theolojia kama hadithi. Hata naona kama yaani sijui niseme sio Mkristo, yaani mpagani yote anajifunza na maandiko ya kutosha, na ambe Paulo, unajua Paulo alitembea hivi na hivi, si Paulo alifanya hivi, ukisoma hivi na nini Timotheo inasema hivi na hivi. Huyo huyo mlevi, huyo huyo mzinzi, kwa maana yake neno amechukua kama hadithi. Sasa ndugu zangu, tukiwa tumeitwa na Mungu, tusisikilize hizo hadithi za Kiyahudi. Amen. Na anasema wala maagizo ya watu wanaojiepusha na lile iliyo kweli. Sio kwamba unaagiza jambo liko kinyume na kweli utatekeleza. Hapana. Wewe umeitwa uepukane na hadithi za uongo. Upokee mafundisho ya Kristo, utii kile Kristo alichokufundisha. Na hapo utakuwa mzima katika imani na unakuwa safi rohoni. Amen. Anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Maana wewe unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye hajamwamini Kristo kwamba Bwana Mwokozi wa maisha yake, anaamini waganga, anaamini mizimu, anaamini majini. Unadhani kuna kitu kitatoka safi kwake? Kuna kitu atakupa wewe kikufae nafsi yako iwe salama? Lakini uko hapo unatembea na mashauri ya watu wasio. Kwa hiyo huyu anaenda pale kwa kitu. Ndio maana unaishi na dhambi na mawako. Na hata mambo unayotekeleza ndio yale unayokuambia wale. Kwani duniani ni nani? Duniani sio anga, ni wanadamu tunaishi nao. Wamekupa mambo mangapi wewe umeyafanya? Wamekushauri mambo mangapi? Uko kanisani unashauriwa na dunia. Lakini anasema jiepushe na watu ambao hawajaamini. Hakuna kitu safi kwa mtu ambaye mwovu hajaamini Yesu, lakini kitu ndani kizuri. Lakini wewe fikiria, si unaendeshwa na wapagani? Ndio maana una heshima zako, kwa sababu unatembea na yale wanaokufundisha. Wakati wenyewe wameelewana mizigo zao, eti ndio anaendesha maisha yako. Wengine mpaka ndoa zinaendeshwa na watu. Unajua mwanamke mkali sio kwamba usikilize, usikilize. Mnakuwa mateka. Atakuweka kama kondoo sasa. Wewe ni mwanaume, wewe ni kichwa. Yule anakuambia wewe ni mwanaume, wewe ni kichwa, hata hana Mungu, hata elewi maana kichwa ni nini. Ndugu yangu, umeitwa na Mungu wewe ukaa kwenye mafundisho yenye uzima, sio maelekezo ya wanadamu wasioamini. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani ndoa inaweza ikaendeshwa na mama au na kaka na mjomba. Unajua Shida kile kitu na Mungu hiyo ndoa. Ndio kutii kweli. Na ndio kwenye uzima hiyo ndoa. Maufa kwenye ndoa yamekuwa hivi karibuni. Ni kuvunja vunja miji ya walokole kwa sababu wamekataa mafundisho yenye uzima. Hawana mafundisho yenye uzima wa hizo ndoa. Yaani ndani ya matamaa umekataa mafundisho, ndugu yangu, shetani aweza kufanya na amani. Mungu atusaidie, rudi rejea. Hata vijana na mabinti ni vurugu tu kanisani, macho yako tukutu, wanatongozwa tu na wapagani. Yaani umetoka kwenye mafundisho. Ukitoka kwenye mafundisho ya uzima, dunia inakudaka tena, nakwambia kabisa, kaeni ulokole wenu. Wengine wanatongozwa wanaolewa huko, utazeeka. Yaani umeingia kanisani kuleta maelekezo kufanya mtu awe salama, wakati dunia yenyewe haijawa salama. Sasa wanaoana kweli kule duniani, si wanapangishana ndugu zangu, wanapangishana kama inavyopangishwa chumba cha nyumba. Hakuna kwa. Je, na wewe ulikuwa unasikia kweli ukawa na maisha hivyo binti? Kijana ukawa na maisha hivyo yasiyofaa. Hayastahili kabisa. Ukikaa kwenye hadithi za kizee, hadithi za uongo hizo unazopokea huko za duniani kufanyia kazi kwa maisha yetu. Mungu atusaidie. Mtu umekuja kwa Bwana baadaye kutembea na maelekezo ya Mungu katika hali yote Mungu aliyokuweka ili uwe salama, unaanza kutembea tena na maelekezo ya watu wasioamini. Mchungaji ameniambia hivi. Toka kwenye hiyo taswira na hizo fahamu ulizokuwa nazo zamani. Tii kweli. Enenda na mafundisho ya Kristo. Taka Kristo ndio suluhu ya maisha yako. Sio wanadamu ndugu zangu, hawezi kutatua. Bwana akusaidie. Kwa kumbe vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kitu safi kwa walio najisi, wasioamini, hali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Kwa mtu ikubali mafundisho ya Kristo yakamfanya awe safi, huyu anakuwa na kitu cha kukupa, kwa sababu ni Mungu ndani ya mwanadamu, ni utoshelevu wa maisha iliyo kwa Mungu. Mtu ambaye hajaingia kwenye imani ya Kristo, maanake anaishi kinyume na neno ya Kristo, hakuna kitu kilicho safi kwake. Lakini wewe ndio unapokea hayo na ndio yanaenda kuendesha ndio marafiki zako. Ni mambo ya ajabu. Giza na nuru vinakuwaje pamoja? Eti Bwana akusaidie. Ikiwa moyoni umeamua utaki uzione mbingu ukaepuka ile hukumu, toka kwenye hadithi hizo za uongo kabisa, na ni maamuzi ya mwanadamu toka ndani ya moyo wake. 16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, ila matendo walionayo wanamkana. Hivyo ulivyo. Njoo ndio unasema namjua Mungu. Kwanza ameniokoa siku nyingi, wokovu sio siku nyingi, ni leo. Sema matendo unayotenda ni ya Mungu, mbona uko kinyume naye? Uko peke yako unawaza nini? Viwango vya kuwa na Mungu sio kusema Bwana asifiwe au kuhubiri. Peke yako unawaza nini? Unafikiri yaliyo juu wewe? Unajua na maombi huko. Uhusiano na Mungu ukoje? Unayoyatenda ya nani? Unayoongea? Kila mmoja hapa anaelewa ninafikiri. Umejaa unafikiri mambo ya dunia tu. Umejaa ila ndani na Mungu. Sio kweli. Ndugu zangu, kukiri kwetu kwenye vinywa kwamba una Mungu wakati huna Mungu ni upotevu. Ni uasi. Hata hao wanaofundisha uchumi wanasema eti wana Mungu. Mambo ya ajabu. Sasa Mungu anakuja akufundishe mtu uchumi, ujasiriamali. Sio kweli. Hao wana dunia na wanaofundisha ni ya dunia, kwa sababu na wenyewe ni wa hapa. Aliye na Mungu ananena yaliyo ya Mungu, aliye wa dunia anasema yaliyo ya dunia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo unaweza kama una kitu na Mungu, lakini matendo ulionayo unamkana Mungu tena. Uko kinyume naye. Haitakusaidia ndugu yangu, toka kwenye hayo, rudi, tubu, rejea. Kukiri kwamba unamjua Mungu wakati ukiishi kinyume haisaidii. Umejaa hili, umejaa uongo kila namna, mawazo mabaya. Haisaidii. Hata ukiishi kwa matendo ya sheria hayatakusaidia. Sisi tunapokiri kwamba tuna Mungu kwenye matendo tunamkana Mungu, ndio Na ndio tunakuwa hai kwa hiyo Mungu. Ninachokiishi Mungu alichokielekeza. Niombe, nitanyenyekea kwenda kuomba kwa Mungu. Na amesema niombee tu. Sio ile tu unakuja kwenye maombi tu unaomba kinyume na Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Maana yake najipeleka nilivyo. Amesema nisamehe. Kuna watu wanachukia sana, Bwana nisaidie, nipe roho ya kusamehe. Mama ana nisimchukie. Yule ni ndugu yangu tu. Ondoa hila ndani yangu. Niwekee pendo. Niwapende watu wote. Nisiwe na hila naye. Toka hila. Toka choma moto wa adui. Nafsi yangu ikuelekee Mungu. Na naomba Mungu vile alivyonifundisha. Na kaa kwenye yale aliyonifundisha. Waliokuwa na Mungu. Sio mambo mengi kusema hapo utaishi vingine. Hata kuja kuomba nini utaomba tena omba nini? Naomba vile nilivyo. Kama neno limesema nisiendeshwe na hadithi za uongo. Kwa mtu umeokoka unaendeshwa na watu wasioamini, eti wanakupa mashauri. Mashauri gani? Wakati amesema Paulo kwamba zamani sisi tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa watukanaji, waongo, wadanganyaji. Sasa wewe utaendeje kwamba mshauri kwa mtu asiye na akili? Eti wanaobeba mizigo wanatembea majalani, wanaenda wewe Ponzi, naomba nishauri, unaweza kumwambia hivi. Hivi mwae kumwona mtu ambaye ana akili? Yaani anaweza kutoka kula maukali, anafanyaje, anazunguka jalalani, wewe unamwambia huyo, mwisho nina shida na wewe, naomba nishauri. Hivi kweli tunaonekana siko sawa hivi? Jamani, hivi Mungu anaongea na mtu hapa au haongei na mtu? Huyo ni katika mwili unamwona akili zimefanyaje? Zimejichanganya kabisa. Wapo na wenyewe waliojichanganya hivi akili katika roho. Kwa hiyo ukienda kuomba ushauri kwa huyo, ni sana kuomba mshauri kwa huyo. Zamani Mbeya alikuwa anaitwa Ponzi. Ponzi ndiye alikuwa zimechanganya kule Mbeya. Alikuwa anasema wewe Ponzi, yaani ukiambiwa Ponzi unatukana Ponzi kabisa. Ndio zilikuwa zimechanganya Ponzi. Yaani zilikuwa zimevuruga. Sasa mtu ambaye hajaiamini kweli, hayuko katika imani ya Kristo, ukienda kumwomba ushauri ni sawa na kwenda kwa Ponzi. Yaani ambayo zime katika mwili. Sasa kumwambia, unajua nilikuwa na shida na wewe. Unaona kabisa masembea aliyovaa kwanza na miaka nywele zimejiviringisha, yaani zimekorogana kabisa. Nataka ushauri. Unajua kuna mambo yamenivuruga. Ndugu yangu nisaidie. Kwa hiyo unaweza kuonekana uko sawa. Kwanza mimi hata kukunyang'anya kitu, hivyo unapambana hiyo unaonekana akili. Eti ameiba kitu changu. Huyu amenunua amechukua ngazi langu. Wewe unaonekana uko sawa kweli? Nimkuta mmoja sokoni hapo anaenda kununua matunda. Akakwapua matunda ya yule mama. Yule mama sasa nitafanyaje mchungaji? Nitapambana na huyu. Nikasema na akili nzuri, huyu mwache alete. Hata kiongeza mengine tena mpe kabisa. Mwache utapambana naye. Sisi zimekoroga zote. Sio yeye. Hitaji msaada Mungu naye hakutaka haya maisha. Sasa wewe unapambana akina Ponzi. Na unaomba na ushauri. Yaani wewe ndio umemchukia huyu. Hawezi kunifanyia hivi mimi. Si ndio zimevuruga. Sio yeye. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, lazima ndani ya moyo wako ukubali kabisa kuiendea hii neema katika uhalisia, ili uwe safi mbele za Mungu. Na kila jambo utakalofanya itakuwa safi. Hata kwa uliongea, hata kama utahubiri injili itakuwa safi mbele za Mungu, sio kwa wanadamu. Utahubiri kweli kwa sababu uko kwenye kweli. Utaonya kweli kwa sababu uko kwenye kweli. Lakini kama uko kwenye kweli, hauwezi ukatoa kitu kilicho safi. Hata ukisema unakiri unamjua Mungu, lakini kweli uko muasi, haina maana yoyote. Unajidanganya nafsi yako, maana hukumu itasimama mbele ya mwanadamu. Waebrania 12:14 mpaka 17. Tito 2:11 mpaka 14. Kwa hiyo tunahitaji neema na msaada wa Mungu wetu kutusaidia kila mmoja wetu. Sikubali kabisa mtu uko kwa Bwana umekuja kama hivi unafundishwa hapo na hata unafundishwa unaenda kutii tena uovu. Unatii hadithi za uongo. Mambo ya ajabu. Wewe umeitwa na Mungu kwa kusudi gani? Si utembee naye anakufundisha. Unaanza kutembea na mafundisho mengine. Uko kinyume kabisa. Huwezi kumuona Mungu hivi. Waibrania 12:14 neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana Kiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengine wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Esau alilia sana, alipoteza urithi wake kwa ajili ya chakula tu kimoja cha dengu tu, akamkana Mungu, akakataa urithi. Kwa kanisa, hata wewe unaweza kuwa unamkana Mungu kwa ajili ya vitu tu vya mwili, vinakupa nafasi kukana kuwa mlisi wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya vitu vya mwili. Muda kitambo vinatoweka, na siku kiondoka huondoki navyo. Mtu anatoka kwa Mungu kwa ajili ya vitu, ametumainishiwa, anavitaka, ana shauku navyo vitu, ana shauku na Mungu, taki kwamba awe mlisi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Esau aliuza urithi wake, asema mimi na njaa Bwana, kwani mzaliwa wa kwanza wa nini? Pe chakula tu nile mindengu, wewe ndio uchukue urithi. Kwa hiyo ni wewe na mimi kuomba neema ya Mungu, kutafuta kwa amani, yaani kwa bidii, kuwa na amani na watu wote pamoja na huo utakatifu. Amani inayosema manake ndani sio na hila na mtu yoyote wa kumchukia wala uadui. Sio kwamba wewe rafiki na mlevi mnaenda kunywa wote tuwe na amani na watu wote. Anakuja kuambia niwashie sigara, kwambia nimwashie tuwe na amani wote. Hana maana hiyo. Maanake ndani ya moyo wangu nisiwe na uadui na mtu awaye yeyote moyoni, ila nisishirikiane na uovu alionao, lakini mimi nisiwe na hila naye. Uovu nauchukia, njia za wale kutafuta kuchukia, wala hatuambatani giza, lakini moyoni niwe na amani. Si kama wewe nimekupa mfano, wewe amekapoa matunda ya watu umeyachukua bila hela, lakini unaona kabisa itaanza kumchukia huyu. Kwa hiyo Bwana atusaidie. Kanisa jiombee. Hakuna atakayemwona Mungu tusipokuwa na amani na watu wote pamoja na utakatifu. Kwa ndani ya moyo wako na moyo wako uwepo utakatifu ndani, siwe na uadui na mtu yeyote. Kuna ndugu yako alikukwaza, alikufanyia jeuri, achilia, samehe, ushinde ubaya kwa wema. Acha visasi, acha hila na uadui. Siwezi kabisa kumsamehe. Sasa utasameheweje? Hamna kabisa, ametendea jeuri kubwa. Kama umekubali kuitii kweli, ndugu yangu, tukuzione mbingu, huwa tunasamehe 7 mara 70. Tena tunakubali kushinda ubaya kwa wema. Hiki ndio tulichoitiwa, kupokea mafundisho yenye uzima. Tunakataa hadithi za uongo. Unakuwa na amani na kila mtu. Bwana asifiwe. Maana tukiwa na Mungu, hata kija mgeni mchawi, utaishi naye. Wala huna shida na ulogeki. Unamshuhudia tu, pokea Yesu na Bwana Mwokozi wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima ujiombee neema ya kutii mafundisho ya Kristo. Toka kwenye hadithi za uongo. Hayo maelekezo unayotembea nayo kinyume na neno, hizo ni hadithi za uongo. Hata kama una maandiko unayajua sana, hizo hadithi za Kiyahudi hazitakusaidia. Andiko linaua, roho inamuishi. Aliye rohoni anatekeleza Mungu anamwelekeza rohoni. Aliye na andiko na hadithi za Kiyahudi ana maandiko, anamjua Mungu mdomoni, lakini ameasi, uko kinyume na Mungu, haisaidiki wala hautaweza kuwa salama. Kwa lazima kila mmoja wetu tukubali kuiendea neema Mungu aliyotuitia.